Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mara tulivyokuwa tunakagua kuhusiana na mwongozo, tulikuwa sisi kitengo cha hatukuwa kupewa mwongozo wa hapa, ulifichwa, nilikuwa siufahamu.
Kwa hiyo yani ulifichwa. Kwa hiyo hata wewe ulikuwa hujui. Idara husika ni ipi?
Idara ya elimu sekondari.
Yuko wapi mkurugenzi nani?
Nipo mkuu.
Kwa nini ulificha mwongozo?
Mwaka huu sikuwepo, nilikuwa amehamishwa ameenda Arusha.
Aliyokuwepo yuko wapi? Anaitwa nani?
Shule.
Shura. Yuko wapi sasa hivi?
Arusha jiji.
Arusha jiji. Yaani pamoja na ubovu ukapandishwa cheo kaenda jiji. Atarudi hapa. Yaani baada ya kuharibu Tunduma na anapata promotion Arusha jiji. Yaani serikali imeleta mwongozo wa namna majengo gani yanajengwa na thamani yake. Mkuu wa idara anaficha mwongozo, yaani ni mali yake, hataki mtu yote kwamba aujue. Na mpaka anahamishwa, anapata promotion, wenzake hawafahamu. Baada hii mwezi wa 4 ulipopata mwongozo, ulipogundua umebaini mapungufu gani?
Baada ya kupata mwongozo, nilibaini kuwa katika ile bilioni 1 iliyoletwa kwa ajili ya ujenzi wa majengo, kuna majengo ya thamani ya shilingi milioni 194,700,000 hayakujengwa.
Sijaridhishwa na mradi huu kabisa mkuu.
Sawa.
Yaani wala nikisema kwamba nimeridhishwa nitadanganya.
Sawa.
Sikuridhishwa kule nilikotoka, matumizi mabaya imeanza na mipango yote imefanyika hapa kwa halmashauri. Kwa hiyo changamoto mkuu wa wilaya wala haipo sehemu nyingine. Huku wanatumika tu, huku kuumizwa kwa sababu nafasi zao ni za chini.
Ndio. Ndio.
Changamoto, tatizo liko mtandao huko pale halmashauri.
Halmashauri
Na nasema kwa sababu gani? La kwanza ambalo nimebaini hapa, mradi umechelewa kama mlivyobaini kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya.
na usalama wilaya. Ndio.
Mradi huu ulitakiwa umalizike tangu mwezi wa 4, leo ni mwezi wa 6, haujamalizika na hauna dalili ya kumalizika hivi karibuni. Lakini jambo la pili ni matumizi mabaya ya fedha. Mradi huu uliletwa kwa mwongozo wa bilioni 1 mradi uishe. Nyinyi mpaka sasa hivi mmeshatumia bilioni 1 milioni 237 na mradi hauna dalili ya kuisha. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ikatoa maelekezo, mkurugenzi akatafuta hela zingine, maana yake tukachote tena hela za Watanzania tuje tulete hapa, haikubaliki. Jambo la tatu, hakuna thamani ya fedha. Yaani mradi huu una matumizi mabaya nini ya fedha. Jambo la nne, mmeletewa mwongozo, afisa manunuzi na katibu wa huu mradi akaficha mwongozo. Yaani mradi hata CMT nzima ulikuwa hujui, hata mkurugenzi hajui, ana wewe tu anasema TAMISEMI hawajatoa. Matokeo yake mmejenga majengo pungufu kuliko majengo yaliyoagizwa na serikali.
Kabisa.
Tuliagiza kwamba yajengwe majengo 4, na wataalamu na viongozi wote walioamini nyinyi, kwa sababu unasema kwamba majengo haya ndio yaliyoletwa, mwongozo hamna, tunasubiri mwongozo. Mmejenga majengo mawili, watu wanajua ndio haya, unakuja mwongozo unaonekana majengo 4. Haikubaliki. Jambo lingine ambalo tulivyolibaini, mmeleta vifusi hewa tripu 157. Mmelipia vifusi vya mchanga, lakini mchanga hujakuja. Na ndio maana nimeenda kwa fundi pale, nyinyi mlisema tatizo umechelewa kwa sababu ya alafu. Fundi amewaumbua. Anasema sio alafu, bati ilikuwa hakuna, mchanga kulikuwa hakuna, mbao zilikuwa hazipo, simenti ilikuwa haipo. Jambo la pili kwamba hilo kingine tulichokibaini kwamba mabweni mawili yenye thamani ya milioni 160 hayajajengwa kabisa na hela hakuna. Jiko lenye thamani ya milioni 30 halijajengwa kabisa, liko mifukoni mwenu. Kichomea taka cha milioni 2.5 hakijajengwa kabisa. Vyoo matundu mawili, serikali tulielekeza mjenge matundu 30, mmejenga matundu 28 yenye thamani ya shilingi milioni 2.2 hayajajengwa kabisa. Watendaji wa kata hawajashirikishwa, watendaji wa mitaa hawajashirikishwa, maana yake na wananchi hawajashirikishwa. Kila kitu mnamaliza nyinyi halmashauri ya Tunduma. Nimebaini kuna mgomo baridi CMT Tunduma na mhujumu mkurugenzi Ili aonekane mkurugenzi hafai kwa sababu ya mabadiliko aliyoyaleta. Mlikuwa hamjazoea hiyo. Hamtomkwamisha mkurugenzi, hamtoikwamisha serikali. Nina uhakika mtakwama nyinyi. Na kwenye hili mmekwama. Bati bando 4 zenye thamani ya shilingi 1,464,080 ni hewa, zimelipiwa, hazijakuja. Malipo ya mafundi, mafundi mnapatana nao, nasema darasa moja anajenga kwa milioni 5. Tumewapata mafundi wenyewe nasema hawajawahi kupokea hiyo, ila mikataba mmesainisha milioni 5, milioni 6. Mafundi walikuwa wanapokea milioni 2, milioni 2.5. Hela zingine lazima waulize huko kwa watu wako wa halmashauri ndio wanajua walimlipa nani. Mmenunua vifaa kokoto tripu 56 zimebaki hazina kazi ya kufanya, zenye thamani ya shilingi milioni 27,720,000. Na hii ni mchezo hapa Tunduma mnaofanya. Mnanunua matirio mengi ili kufuru, yani kumdanganya mtu, waambie kwamba yani tumetumia vizuri mpaka vifaa vimebaki, kumbe pale vilivyobaki na hewa zipo. Bati hewa, yani mmelipia bati za milioni 7 hazijakuja tena zingine. Tiles hewa zenye thamani ya shilingi milioni 3,350,000 mmelipia hazijakuja. Fedha za dharura ambayo haijathibitishwa dharura gani, milioni 3,240,000. Mmefanya manunuzi ambayo hayana muktasari wowote wala haijaidhinishwa hata na hiyo kamati ya manunuzi, milioni 32,782,300. Mna mikataba ambayo mwenyekiti wa halmashauri, na mnajua mikataba yote inatakiwa isainiwe na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi. Mikataba yenye thamani ya shilingi milioni 111,100,000 haijasainiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma na mmelipa. Mmelipa bidhaa hewa zingine zenye thamani ya shilingi milioni 22,908,000. Mmenunua vifaa vingine vya ziada ambao kinyume cha BOQ milioni 69,563,600. Malipo yasiyo na uthibitisho milioni 2,500,000. Bati zisizotumika zina thamani ya shilingi milioni 13,110,111. Zipo zimebaki hazina matumizi. Kwa hali hii sio kirahisi rahisi kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba kachukueni tu hela za mapato ya ndani mmalizie. Hilo limefanyika ili kuhakikisha watoto waliopangiwa hapa 130 wanatakiwa kuanza shule tarehe 13 wiki ijayo. Wakija hapa wakute mabweni yako tayari. Lakini hela hizo mtazilipa nyinyi mlizoziweka mifukoni. La kwanza, TAKUKURU mpo?
TAKUKURU.
Mnaondoka na huyu. Yaani wewe leo uende nyumbani. Nendeni na huyu. Wa pili mchukueni huyu hapa. Hawa ni wahujumu uchumi. Na hivi vitendo Tunduma kwamba mmezoea. Mmebipu Mama Samia leo anawapigia kupitia mimi msaidizi wake. Sawa, TAKUKURU mkoa. Nyinyi mpo wawakilishi wake wilaya, si ndio? Wachukueni hapa. Lakini mwambie nani TAKUKURU mkoa ndio wasimamie hawa. Yeye atawapa maelekezo. Sawa? Atawapa maelekezo. Lakini pia yule mtumishi amefanya ubadhirifu huu,
Shula
Julius Jackson Shula, afisa elimu sekondari wa Arusha Jiji, RPC.
Sekondari Arusha Jiji.
Wasiliana na RPC mwenzako Arusha, akamatwe na arudishwe hapa, aungane na hawa. Yaani hawa wote hawa wacheza michezo hii, akishafanya michezo anarobu huko juu ili ahamishwe sehemu nyingine hapa achie msala. Huu msala anakuja anaukabili hapa kwenye. Kuwa mwenyekiti wa mradi Josephat Magoto ambaye alikuwa ni afisa tarafa Naye akamatwe mahali popote alipo, aletwe hapa. Sawa jamani? Na mkuu wa idara pale alikuwa anahusika nani mwingine? Afisa manunuzi. Ndio huyu mwenyewe ndio alikuwa anahusika, si ndio? Maana yake ni cheni.
Mkuu wako wa idara alikuwa nani?
Mimi pale kipindi hicho tulikuwa bado hatujapatiwa mkuu wa idara.
Aliyekuwa anaongoza kwenye kitengo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa msimamizi
Yule aliyosimamishwa nani? Mkuu wa idara yule wa manunuzi aliyosimamishwa
Yule ambaye alikuja kuna nini baada ya
baada ya kumuondoa huyu. Kwa hiyo huyu ndio mhusika mwenyewe, si ndio?
kipindi hicho.
Kwa hiyo ni manunuzi, mhandisi, maana hivi vitengo vinachezaga timu na kamati zile zote za iliyokuwa ya ujenzi, sijui ya mapokezi, sijui wote wote, TAKUKURU na jeshi la polisi, zote hizo kamati chukua.
Kwenye vitu wake hao.
Zote hizo kamati wote wanahusika wote, kwani maamuzi yao si yalikuwa kamati nzima? Hiyo ya manunuzi ambao mmenunua vifaa hewa, hiyo ya mapokezi mmepokea vifaa hewa, sawa, zote, na ya ujenzi ambao mmepeleka mahitaji hewa, wote wanahusika. Kwa hiyo siwezi kuja kukagua mradi. Nilisema tangu jana nimekuja kukagua, sikuja kukutembelea mradi. Mabovu yote haya alafu tuondoke kwamba watu tumefika, hapana. Lakini mkurugenzi, mjitathmini. Na CMT ya Tunduma nawaambia, mchezo wenu mnaofanya tunauelewa. Mpeni ushirikiano mkurugenzi hii miradi yenu.
OCD.
Mradi wowote ukikwama wa idara yoyote, mkuu wa idara wa mradi huo, department use, anahusika na atatueleza. Na nataka mbadilike. Kumlazimisha mkurugenzi au serikali ifanye kazi kwa jinsi mlivyokuwa mnazoea huko nyuma haitowezekana. Ndio maana tulifanya mabadiliko ili mkurugenzi kuja kurekebisha pale penye mapungufu. Kwa hiyo kazi anayoifanya ina baraka zote za serikali. Agizo langu lingine, sisi tunahitaji fedha. Yaani hapa msije mkutuambia kwamba TAKUKURU sisi tunahitaji hawa fedha zetu waturudishie.
We need money.
Tunahitaji hela. Kwa sababu Mama Samia alileta hela bilioni 1 ijenge. Kwingine kote tumemaliza. Hawa mpaka sasa hivi na huu mkuu wa wilaya, msije mkaruhusu tena hata siku moja.
Ndio.
Kama tumeleta hela ya mradi mahali popote kwa mujibu wa muongozo na bajeti, kama imekwisha waombe huko TAMISEMI, sio kuchukua hela mapato ya ndani, kwa sababu huu tunajua ndio wizi unakotumika.
Ndio. Sawa. Simamia kabisa.
Kama mnasema mradi huu hautoshi bajeti yake, aliyokuletea mradi na muongozo muandikie barua alete hela kutoka huko, sio mapato ya ndani. Mapato ya ndani zina matumizi yake, zina bajeti yake, kwa sababu hicho ndio kichaka. Mmefanya hizo Chiwezi kabla sijafika, mmefanya hivyo Chipaka na mnafanya sehemu nyingine. Hela inayoletwa na serikali kuu mnatumia yote ili kwa kisingizio kwamba tukachukua mapato ya ndani. Halitovumilika na haturuhusu tena.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754 690 690 au 0687 169 333.
ba
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629 072046.